Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Katika operesheni kali ya polisi iliyofanyika Isebania, kaunti ya Migori, maafisa wa usalama waliofanikiwa kushika magunia 14 ya bangi yenye uzito wa kilo 423 na thamani ya milioni 12. Milioni 12. Dawa hizi za kulevya zilikuwa zimehifadhiwa katika ghala lililokuwa likitumika kama kituo cha usambazaji wa bidhaa haramu. Katika msako huo, polisi walikamata mshukiwa wa miaka 23, Evelyn Bhoke, ambaye anashikiliwa kwa uchunguzi zaidi. Isitoshe, mbali na bangi, polisi pia walipata vilipuzi vya migodini, kemikali hatari za vifaa vya kulipua. Tukio hili linaonyesha jinsi biashara ya dawa za kulevya imeenea katika mipaka ya Kenya, hasa Migori ambapo ni lango kuu la usafirishaji haramu kutoka mataifa jirani. Polisi wameahidi kuendeleza msako mkali kuhakikisha mtandao huu wa uhalifu unavunjwa kabisa. Je, unadhani hatua za serikali zinatosha kudhibiti usafirishaji wa dawa za kulevya nchini? Toa maoni yako kwenye comment. Usisahau kulike, kucomment, kushare kwa habari zaidi za usalama na matokeo yanayotisha nchi. But kwa sasa, kwa heri.